Kwa majina naitwa Jared, mimi ndio team chairman wa Mombasa Paravolley. Upande wangu leo ninaona maajabu katika Mombasa County. The old governor wanaweza kutoka mbio kuona watu wake, tena players wake wa sitting volleyball wa Mombasa ambao wanaenda kurepresent Mombasa County, lakini leo nimeona kitu ya maajabu sana. Lakini kitu nataka kusema kwa upande yetu, tunataka kuomba tu Mungu, tunataka kumwambia gavana, hii ni madharau, ni mbaya, madharau ni mbaya. Wakati ulikuwa unataka kura, ulikuwa unakuja kwa kwetu sana, tena ulikuwa unakaa chini mahali tunafanya biashara, tena ulikuwa unaongea, lakini kama kitu leo umefanya kitu ya aibu sana. So vile tuna host, tunataka kusema, tunataka kujaribu sana, tunataka kuangalia vile tunaweza kufanya. So tunataka mtu yoyote ambaye inaweza kusaidia hii team, tuna host tarehe 9 to 12 hapa Aga Khan Mombasa. So sasa hii tuwezi kwa upande wangu tuwezi ku call off hii kitu off, wacha tutaangalia mpaka kesho, tuangalie vile tunaweza kufanya. Asante.
Ni mwezi upi mna host?
Tuna host mwezi wa 4 tarehe 9 mpaka tarehe 12 itakuwa hapa Mombasa.
Waziri anasema mlipeleka barua yenu kuchelewa.
Unajua hiyo ni maneno ya county, Mombasa County. Hii barua sahihi now is now 3 months. Hiyo ni maneno yao, kwa sababu Mombasa County kwa upande wao wataki walemavu. Sijui wataki hii team kwa sababu wanaona wabara ndio wako wengi. Mimi siwezi kuenda kutoa Waswahili wakuja wacheze hii team, wacheze game hii, kwa sababu hii game ni wazi. Tunaua tunafanya training pale Aga Khan. Mombasa County wataki hii kitu kwa sababu wanaona wabara wako wengi. Yeah. Okay, thank you.
Habari zenu tena, mimi nashukuru sana. Kwa majina naitwa Agatha Naiya, mimi ni captain wa ladies. Kusema ukweli, niaje? Oh, mmeshindaje tena? Kwa majina naitwa Agatha Naiya, mimi ni captain ladies. Sina mengi zaidi, mengi yameongelewa, lakini picha ambayo nimeona leo ni ya kusikitisha tena sana. Kwa sababu gani? Sisi kufika hapa kwetu ilikuwa ni tuwafuatilia document zetu, barua zetu ambazo tuliandika, ambayo ilikuwa mwezi wa kwanza, tuliambiwa tupate procedure, tukafata. Kukuja hapa tulikuwa tunataka kuuliza imefikia wapi. So hii picha ambayo gavana ametuonyesha, tunaona tumeletewa mpaka mapolisi hapa, na then pia gavana amekataa kutusikiza, hata tuite atuseme, atujue tunasema nini na ni shida gani ambayo imetuleta. Ametoka ameenda hivyo. Sasa sisi tunaomba mfadhili yoyote mwenye anaweza jitokeza, tafadhali ashike hii team, because hii team ni ya Mombasa County na kila siku ni shida. Ndio hii wamesema kwamba tutakuwa tulete budget mapema. Budget hakuna siku tumeleta ikatimizwa, ni hivyo tu kila siku kila siku. Lakini tukiangalia wale watu ambao wako able, hata milioni 6 huwa zinatoka kwenda kusupport watu wazima, lakini imekuwa ni donda sugu katika sports huku nini Mombasa, upande wa sports wa PWD imekuwa ni donda sugu huko Mombasa. Sasa mimi nasema hivi, Bwana Abdulswamad, hii kitu ambayo umefanya leo, we ni gavana wetu, ni aibu sana. Na hawa watu walemavu wako na kura, unatukimbia, unakataa kutusikiza.
Na nyinyi pia ni watu wazima, ni lazima pia muelewe kuna mambo yanawezekana na kuna mambo haiwezekani. Mlipokuja kwangu niliwaambia budget yenye mlikuwa mmenipatia, it is very hard kuiweka kwa budget, ni ngumu kwa sababu budget inatengenezwa mwezi wa sita. Kama saa hizi watengeneza budget ya mwaka ujao, kama tunaelewana. Tukaongea vizuri na nikawaambia ile tutajaribu kufanya kama county, we will try, lakini munipe wafadhili wengine ambao ninaweza tembelea nikawaongelesha ili tuone kama tutafanya nini, tutafanikisha. Na vile vile nikawaambia kama federation yenu pia inaweza chip in so that tuhakikishe kwamba hii function inakuwa successful. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu. The people in my office are witnesses. Nimetembelea Dola. Dola have told me the notice is too short. I have gone up to KCB myself. They have told me the notice is too short. Tumetembelea, I have gone up to Aga Khan Foundation. Aga Khan wameniambia kile watafanya ni kile mlikuwa mshaomba, viwanja nini nini, kwa heshima yako waziri, tutawapatia venue. Mimi sijashughulikia kikundi kingine kama nyinyi. I have every day nauliza PA wangu, kuna mahali kwingine tunaweza kutembea ili tusaidia watu wetu. When you came to my office, I told you at the moment hakuna kitu kinaweza fanyika kwa county kwa sababu supplementary inaendelea, and up to date supplementary is still going on.
When this gentleman came to my office, I explained to him kila kitu ambacho nawaelezea hapo, na nikawamwambia mimi nitajaribu nitafute medals. Mimi nilimwambia hivyo, nitajaribu nitafute hizo cups.
Cup trophy. Trophy.
Na akaniambia jaribu pia uhakikishe kama tunapata accommodation na allowances. Nikamwambia I do not want to promise, kwa sababu I will go to an extra mile, hata kama nitatumia mshahara wangu kuhakikisha kwamba we do something for this team. Hakuna timu nimeshughulikia in my office better than this team. Na hayo ndio mambo niliongea na huyu chairman, if he can be very honest. So at the moment nataka tukue wazi ya kwamba budget ilikuja kama budget ya county ishatengenezwa.
Kuwa wazi.
It is impossible to sneak it there. Once you put it there, it will be an audit query. But kama ingewezekana kwamba hatuko kwa supplementary process, we could have looked for other ways. Wafadhili wamesema the time is too short. So we have to put our heads together tuone what we can do. Lakini mimi nimewahakikishia, I told my chairman here and I'm also assuring you ya kwamba mimi medals, I will provide them. I will provide medals. So what we should be thinking now is how we can make the tournament successful. Because there is no other way. Me, I want to be honest. I want to be honest. Mimi sitaki kuwadanganya alafu ati kuja kesho niseme niliwadanganya. I have done what is humanly possible to ensure ya kwamba Paravolley holds their county tournament. And
Can I have a question before you finish?
Wacha basi.
yes.
You said that you will give us the kunaitwa ni trophies.
Trophy.
You are going to give us trophies. Where will our coach sit? And where will the others come in another county ambao wanaenda kuingia Mombasa, kukuja hawa 70 na 47 ambao wanaenda kukuja, hawa macoaches ambao wanaenda kuingia hapa, wanakuja kucheza. How will they survive?
Now, let me answer you right in the face. When we want to host any tournament, kwa mfano kama saizi East African Games, wameomba kwamba they want to host their tournament in Mombasa. Normally, it is the work of the federation to take care of the costs. The county simply comes in to support. Kwa mfano sisi kama tungekuwa watu wabaya, we could have looked at your list na tuseme we provide water. Lakini the reason I am particular with this team is because I understand we want to grow the special category. That is why mnaniona niko na passion na hiki kikundi. But pia ni lazima niwe mkweli wa kuambia vitu ambazo zitawezekana na zile hazitawezekana, boss. I have to be honest.
So
I have to be very honest, chairman.
Last question. Last question, my boss.
niko na waziri, wacha niongee kidogo.
Yes.
Ndio leta hiyo. Bwana waziri. Oya, ngoja kidogo.
Nyamaza.
Bwana waziri, upande wangu ninaona kama hii kitu imeshinda Mombasa County. Yes, kwa vile unaongea. Because you cannot promise that you are going to provide trophies without cash award.
Imeshinda Mombasa County.
That is the difference. That's why can't you just tell the media this thing you cannot
Yeah. Why don't you tell the media like that?
just be frank, Mr. Waziri.
I would want to say what is, no, chairman, I would want to say what is on my mind.
Just be frank. Because we are, no, just be frank.
I would not want to say what is on your mind. I have to be very clear here.
Yes.
Because the function of running sports is normally the work of federations.
Yes.
Sisi hatuna kelele.
The county, listen to me, chairman.
No.
When you speak, I was listening.
Okay. Okay, thank you.
Okay? The work of the county is to come in and help facilitate where is possible. Okay? Kwa mfano, let me give you an example. East African Games, I've written to them and I have told them where the county is today, we cannot be able to fund games za East Africa. And they have told us, only give us the venue. Only give us the venue. So, what I am doing with you, probably kama ningekuwa nafanya kikundi kingine, you could really say anything. But I've been very close to you than anything else.
Last question, my boss.
Yeah.
Unajua katika mchezo mwingi ambayo wanga zinachezwa hapa Mombasa, wanga watu ambao wanatembea na miguu zao wanga wana benefit sababu ofisi wanga ina.
Hata wakati walikuwa naenda Siaya. Hiyo walienda na gari 100.
You know what, my boss, I'm just talking with a lot of confidence na kama nakuheshimu sana kama boss wangu na mwaziri wangu. Walemavu hao wamejitoa, walemavu hao wameacha biashara zao, wanakuangalia wewe. Boss, it's just, yani, this is very shameful in all Mombasa.
And I appreciate what you are saying.
In my government county, it's very shameful.
I appreciate what you are saying. What I'm simply saying ni kwamba budgeting ya any county government takes place before June. I think that one you understand. So if you are planning your activities for next year, please bring your programs now.
Every year.
Every
Every year. So you cannot bring a program in January and you are saying it is either we get funds or we don't.
County ya Mombasa.
I can tell you for free, county will
Waziri.
So can we cancel this thing in Mombasa to take it to another country?
not.
Yes.
Every year.
Tunakuja hapa every year, hakuna.
The powers to cancel is not with me. Yes.
My brother.
Waziri, maybe solution ni ipi?
Yes.
What we are saying is let us come together. I have said as a department, I'm going to provide the medals. So I am very sure that they have other partners. Na mimi niliwaambia,
No, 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 no,
No.
It's too late.
ngoja
Wanamaliza.
Wait, kwa
Waziri.
si ni sawa jamani?
nini mmetuitia pia polisi?
Waziri.
Tunafaa kushika media.
Waziri kidogo. Kidogo waziri.
Walemavu ni wa kuitia polisi.
Nisikize tafadhali.
Waziri kidogo tunamalizia.
Miss, nataka mnisikize.
Tunamalizia.
Mambo ya polisi kuwa hapa, wako hapa kwa kazi yao.
Tunakusikiza waziri. Wako kwa kazi yao, usiingililie.
Wala mimi I have not called any police, lakini they have a right to
Yeah.
To come.
be anywhere. Ama they are not Kenyans.
Yeah, they are Kenyans.
They are Kenyans. So let's not personalize things.
Yes, we know that.
Waziri, wacha tumalize hii yetu.
Yes.
Mimi nimesikia venye umeongea na umeongea vizuri kwamba federation inafaa kuchip in katika hii tournament.
Yeah.
Na wacha nikwambie waziri, kama michezo inakuja county, tumekuwa tunaenda counties nyingi. Hata juzi watu walikuwa Makueni. Ni county yao ndio wanasimamia, gavana yao ndio wanasimamia. Ile federation inaingilia ndani ni kama venye washakuja wakaselect team ya Kenya, ndio federation inafanya nini? Inaingililia ndani. Lakini tumekuwa tukienda katika county zote tournament, gavana wao ndio wanasimamia. Alafu umesema kwamba utatusimamia kwa trophy. Nina swali. Saa hii tuko mbele ya press na tuko mbele yako katika Mombasa County.
Mombasa County.
Hebu ona tuko mbele yako na jezi ya Jomvu. Kumaanisha Mombasa mumeshindwa hata kutupatia jezi tucheze nayo katika tournament.
Hata mpira peke yake. Mpira peke yake.
Mpaka lini tutacheza na nini ya Jomvu na tucheze na ya Coca-Cola? Tushawahi cheza na ya Makini hapo. Kwa nini mumeshindwa mpaka hiyo?
I think we are mixing a lot of things here. When it comes to uniforms, the department is planning to take care of all teams, eh? All teams. And if you come and look at the list of the teams I have put Madam.
Sasa na haki ya kuja hapa kujieleza. Naitwa Jacqueline Aura. Mimi ni mchezaji wa Mombasa County. Ili tuwe hapa siku ya leo, hatukujangi hapa, lakini kuwa hapa siku ya leo, tulikuja hapa asubuhi saa 2 tukijua kwamba tunakuja kuongea na waziri wetu wa sports, ya kwamba tulikaa na yeye mwezi wa kwanza tukaongea, akaketi na sisi chini akasema kwamba atasimamia hiyo hosting, kwamba tu host mchezo ya Paravolley, na tukakubaliana naye na akasema atasimamia kila kitu. Sasa tumekuwa tukimfuatilia polepole na chairman akisema ni kweli tutawasimamia na pesa hiyo. Si tukatulia tukijua kwamba pesa itakuwa. Tukatuma mabarua katika kila counties tukijua wanakuja hapa mchezo. Sasa kufika jana akatukataza, akatuambia kwamba hakuna pesa yoyote na hakuna game. Sasa sisi tunashangaa, tujui tutafanya aje. Tushatuma mabarua, tumeshaanza kupokea wageni, tuko na process ya makoches hapa na mareferees, hatujui tutafanya nini. Sasa ombi letu ni kwa sababu Mombasa County imeshatutoa nje na wakasema kwamba hawatasimamia chochote, na sisi tumejiandaa kwamba tuna host Paravolley inakuja kucheza Mombasa. Sasa ombi langu ni kama mchezaji wa Paravolley kwamba gavana aingilie kati, asituaibishe. Anaenda kutuharibia kazi kwa sababu tunategemea hii ndio kazi yetu. Anaenda kutuharibia kazi, ni aingililie tu kati atusaidie, na kama kuna dona wowote mahali popote ambaye anaweza saidia hii Paravolley Mombasa County, ninaomba waingililie ndani, kwa sababu wametubwaga. Imebaki siku kidogo, wageni tumeanza kuwapokea, tunashindwa hata kuambia kwamba warudi, na tunashindwa hata kuregesha barua kwamba hakuna michezo Mombasa. Mimi ninaomba tu mahali popote, hamwezi mkashindwa kuhost team, kusimamia tu timu ya Mombasa. Huwa county inasimamia mareferees na inasimamia officials na inasimamia wachezaji wao, au wengine watajisimamia.
Sasa
Kwa hayo.